Time ya kupeana update mtu wangu, kama huja subscribe channel hii e bwana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususan masuala ya usajili. Leo tumekusogezea taarifa hii hapa kumuhusu man of the moment, namzungumzia ALLAN OKELLO ambaye ni mchezaji wa raia wa Uganda kunako klabu ya Vipers pale nchini Uganda, ambaye ameonyesha ubora mkubwa sana katika michuano ya CHAN na michuano pia ya kufuzu kombe la dunia na kikosi cha timu ya taifa ya Uganda ama Uganda the Cranes. ALLAN OKELLO ni miongoni mwa wachezaji ambao wanawindwa na klabu ya Simba na Vipers wameshakubali kuwauzia Simba ALLAN OKELLO, lakini wanahitaji milioni 500 tu mezani kwa ajili ya kumpata ALLAN OKELLO. ALLAN OKELLO yeye ameshakubali kujiunga na Simba na Vipers pale nchini Uganda imekubali kumuuza ALLAN OKELLO kunako klabu ya Simba. Wanachotaka Vipers ni milioni 500 tu mezani na kumwachia ALLAN OKELLO. Hivyo ni jambo ambalo Vipers wanawasubiri Simba tu, kama watapeleka milioni 500 wao basi wapo tayari kumwachia ALLAN OKELLO kuelekea mitaa ya Msimbazi, ambapo Simba wanajiandaa kumtoa Joshua Budo Mutale kwa mkopo ili waweze kumuingiza ALLAN OKELLO ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Je, Simba watakamilisha dili hilo mapema kabla ya Simba Day? Ni dili ambalo huenda likawa ndio surprise kwenye Simba Day ama siku ya tamasha la Simba ambayo atarajiwa kufanyika Septemba 10 siku ya Jumatano kwa ajili ya kutambulisha wachezaji wao wapya kuelekea msimu mpya wa 25 na 26. Basi dili ambalo linasubiriwa kwa hamu ni surprise ya Simba Day na utambulisho ni ALLAN OKELLO, man of the moment kutoka Vipers pale nchini Uganda, ambapo Vipers wamekubali kumuuza ALLAN OKELLO kunako klabu ya Simba kwa dau la shilingi milioni 500. Hivyo Simba wakapeleka milioni 500, basi ALLAN OKELLO atakuwa surprise katika Simba Day ama katika tamasha la Simba Day ambalo linafanyika Septemba 10 siku ya Jumatano katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hii ndio taarifa ambayo nimeona nikupenyezee we mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, ni kwamba Vipers pale nchini Uganda ambayo inamiliki ALLAN OKELLO kwa sasa imekubali kumuuza ALLAN OKELLO kunako klabu ya Simba, na Vipers wanahitaji milioni 500 tu kwa ajili ya kumwachia ALLAN OKELLO. Je, Simba wapo tayari kupeleka milioni 500 kumpata ALLAN OKELLO? Ni jambo ambalo linasubiriwa kwa sasa na huenda ikawa ndio surprise ya wanasimba katika siku ya tamasha la Simba, yaani Simba Day, kutambulishwa kwa ALLAN OKELLO kutoka Vipers pale nchini Uganda. Ni jambo la kusubiri tuone nini ambacho kitatokea. Kwa upande wa ALLAN OKELLO, yeye amekubali kujiunga na Simba na klabu ya Vipers yeye yenyewe haina kipingamizi na jambo hilo, na imewaambia Simba leteni milioni 500 muondoke na ALLAN OKELLO. Hivyo jukumu limebaki kwa Simba kupeleka milioni 500 na wao wamchukue ALLAN OKELLO. Tusubiri tuone man of the moment, namzungumzia ALLAN OKELLO atatua katika mitaa ya Msimbazi. Ni jambo la kusubiri tuone nini ambacho kitakwenda kutokea. Kwa upande wa Vipers, wao hawana shida na Simba, wanahitaji tu milioni 500 wamwachie ALLAN OKELLO. Tusubiri tuone dili hili kama litakamilika ndani ya siku hii moja na nusu kuelekea Simba Day siku ya Jumatano. Endapo Simba watapeleka milioni 500, basi huenda ALLAN OKELLO akawa surprise ya mashabiki wa Simba kunako Simba Day, akatambulishwa kunako Simba Day ndani ya klabu ya Simba. Moja kati ya taarifa ambayo inasubiriwa kwa hamu kuona kutokea ndani ya klabu ya Simba na mashabiki wa Simba pia. ALLAN OKELLO amekuwa na ubora mkubwa sana, ameonyesha kiwango cha juu sana katika michuano ya CHAN na kwenye michuano pia ya kufuzu kombe la dunia na timu ya taifa ya Uganda the Cranes. Amekuwa ni mtu ambaye amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa na matokeo ya kufurahisha ndani Ya timu hiyo ya taifa, nazungumzia Uganda, the Cranes, wanamuita man of the moment, moja kati ya vijana ambao ni X factor, ana vitu vingi sana ambavyo anakuofa kama wewe kocha, kama kocha ni vitu anavyofa Allan Okello. Hivyo ni miongoni mwa viungo washambuliaji wa kisasa ambao ni X factor ambao wanahitajika pia na kocha Fadlu Davids ili kuweza kuisaidia klabu ya Simba katika michuano ya kimataifa na kwa upande wa ligi tena. Ni jambo la kusubiri tuone, je, Allan Okello atakuwa surprise ya Simba Day ambapo Vipers timu yake imekubali kumuuza kunako klabu ya Simba na wao Vipers wanahitaji milioni 500 tu. Je, Simba wapo tayari kutoa milioni 500 kuondoka na Allan Okello? Ni jambo la kusubiri katika siku hii moja na nusu ambayo imebakia. Tusubiri tuone kwamba dili hili litakwenda kukamilika ama vipi. Allan Okello amewavutia pia mabosi wa klabu ya Simba na mashabiki wa klabu ya Simba kuhusu dili lake kutoka kunako klabu ya Simba. Hivyo ni jambo la kusubiri tuone Allan Okello kama Simba kweli wapo serious na Allan Okello, basi watapeleka hizo milioni 500, lakini kama hawapo serious na Allan Okello, basi dili hilo litakufa. Lakini kwa upande wa mchezaji mwenyewe Allan Okello yupo tayari kuitumikia Simba kuelekea msimu ujao, na Vipers wamekubali kumuuza Allan Okello kunako klabu ya Simba kwa dau la milioni 500 tu. Ni jambo la kusubiri na dirisha la usajili limeshafungwa na kuelekea Simba Day ni siku moja tu na nusu. Ni jambo la kusubiri tuone, je, ndoto hii itatimia ya mashabiki wa Simba kumuona Allan Okello man of the moment akitumikia klabu ya Simba. Ni jambo la kusubiri Allan Okello akivaa jezi ya rangi nyekundu na nyeupe na bluu ndani ya klabu ya Simba. Ni jambo la kusubiri. Kama huja subscribe chaneli hii, na kuomba tugusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga ambao umemalizika. Taarifa hizo utazipata hapa na update zote kuhusu Simba na kuhusu Yanga, zote hizo utazipata hapa.